Habari ya saizi mkuu?
I'm good, I'm good.
Okay, you want English? I see. What you going to eat today?
French
French, nchi hiyo sasa.
Spilato and juice.
Ah, okay. So French, Spilato and juice.
Spilato and juice.
Thank you. And juice. It will coming shortly.
Bueno.
Bueno, the French guy. Okay.
Okay.
Hey, shughuli.
Vipi?
Oya baba, pale nasikia tu mtu anataka sijui. Umeona hii hapa sasa inaitwaje sijui ile kataja nchi.
Oh, hapa ameandika Frenki Pilato.
Pale mzee alitaja nchi bana. French. Na hiyo Pilato.
Oh.
Soma kazi rahisi sana.
Mno mno mno. Yaani unachukua karatasi. Unakuja kuchukua oda.
Sasa.
Sasa unaandika kwenye karatasi, unapeleka jikoni. Jikoni kule unawaachia wenyewe, wanakupa chakula. Wewe unachukua chakula unamletea mteja.
Ndio.
Akimaliza unamletea bili. Unachukua mpunga unapeleka kwa keshia. Shughuli imeisha.
Sasa je.
Kwani hapo ndo tayari ushachukua oda?
Mzee hapa nishachukua oda.
We. Sawa.
Shayo, mimi najiuliza hivi. Ule msemo wa hauli kwa jasho.
Mnago semi duniani. Wewe umesoma wapi bwana? Ni utakula kwa jasho.
Huo.
Auli kwa jasho hii dunia baba yake.
Haya sasa huo usemi wa kwamba utakula kwa jasho. Punda aliambiwa na nani?
Okay. Ni swali hilo.
Ni swali.
Umeniuliza mwanao. Kwa akili yangu yani ya shule. Na nikifikiria nafikiria tena hapa. Yaani usemi punda aliambiwa na babake, mamake au bosi wake.
Hapo sasa.
Hao watu watatu mmoja wao katakuwa kamwambia.
Iko hivi. Unajua msemo kila nikijaribu kutafakari, kuunyumbua, kuufanya ukawa rahisi, unakataa.
Aje sasa.
Hivyo wewe ushawahi kuimagine kwamba ndo mama mtu ama baba mtu anamwambia mwanae
Oh, umekuelewa kwa mfano yani kama vile ngoja yupo. Nani sasa madam anaambiwa na babake sasa.
na babake kwamba anaambiwa hivi,
Mwanangu.
mwanangu nenda kale kwa jasho.
Malizia jina la bosi.
Sasa usiseme punda sasa, usitumie punda la boy.
No, la bosi mwanangu.
Mwanangu Malika, nenda kale kwa jasho.
Mwanangu. Limekaa kinafiki hilo. Nitakula.
Yaani bado lina ukakasi.